Kwa wale ambao tunaandika, tunaweza kuandika kichwa cha habari cha somo letu kinachosema Delaying Spirits. Delaying Spirits au roho ya kucheleweshwa kwenye eneo la kiuchumi. Roho ya kucheleweshwa. Sio kila mkwamo kwenye maisha ni mchakato au prosesi za asili. Ni kweli kwamba mafanikio ya aina yoyote yana mchakato au yanahitaji mchakato, lakini kuna michakato mingine ambayo adui anaweza akaidukua na akaichelewesha hiyo michakato. Na akiidukua, maana yake ni kwamba yule mtu atachelewa kufika mahali alipokusudia kufika. Na delaying spirits au roho ya kucheleweshwa ni roho ambayo inafanya kazi kimfumo. Inafanya kazi kwenye eneo lako, lakini itafanya kwa mfumo uliopo. Iniwei kwamba ni ngumu sana kuelewa kwamba kuna aina fulani ya ucheleweshwaji. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unakutana na mazingira yanayokuthibitishia kwamba ilikuwa lazima uchelewe kufika mahali ambapo umekusudia kufika. Tutaongozwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Alafu tutapata pia na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, amini sura ya 8 aya ya 18. Taandika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3. Taandika pia na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 18. Kwa hiyo haya maandiko ndiyo yatakayotuongoza leo. Sasa tuanze kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tunafahamu kwamba Ibrahim alikuwa mtoto wa mzee Tera, na mzee Tera alikuwa na safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya 31 utagundua kwamba mzee Tera alikuwa na safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi. Mzee Tera alikuwa na mchakato wa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya 31 inasema tena, Tera akamtoa Abraham mwanaye na Lutu na mwana wa Haran mwana wa mwanaye, na Sarai mkewe, mke wa Abraham mwanaye. Wakatoka wote katika nchi ya Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika nchi ya Harani. Huyu ni Tera, anatoka kwenye nchi ya Wakaldayo, Uru ya Wakaldayo, akiwa ana mpango wa kwenda kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Lakini wakiwa kwenye mchakato au wakiwa kwenye safari ya kwenda kwenye hii nchi ya ahadi ya Kanani, walipitia kwanza kwenye nchi moja inaitwa Harani. Walipofika pale wakapozi. Walipopozi pale wakaishi kwa muda mrefu, na baada ya kuishi kwa muda mrefu mzee Tera akafariki akiwa kwenye ile nchi ya Harani. Kwa hiyo ile safari ni kama ikafa, hakufika pale ambapo alikusudia kufika. Kwa hiyo alifia njiani, kwa sababu lengo la huyu mzee Tera lilikuwa ni kwenda nchi ya Kanani, lakini anafika nchi ya Harani, anapozi pale na anafia pale. Lengo halikuwa mzee Tera aishi nchi ya Harani. Huo haukuwa mpango. Mpango ulikuwa ni kwenda nchi ya Kanani. Kwa baada ya kuwa amefariki, Mungu anamtokea Ibrahimu. Na anapomtokea Ibrahimu anamwambia Ibrahimu, toka. Hicho kitabu cha Mwanzo tulichokuja kusoma hapo. Anaambia toka kwenye hiyo nchi, kwa sababu lengo la baba yako halikuwa kuishi kwenye hiyo nchi ambayo amefia. Lengo la baba yako lilikuwa ni kwenda kwenye nchi ya Kanani. Kwa Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Kumbe pale Harani walifika wakaweka kambi ya kuishi. Ndio maana Mungu anatumia neno toka wewe kutoka nchi ya baba yako na jamaa zako. Sasa nini kilimkwamisha mzee Tera asifike kwenye nchi ya Kanani na akajikuta anafia kwenye nchi ya Harani? Na kwa nini Mungu anamwambia Ibrahimu toka? Ni watu wachache sana huwa wanagundua kwamba sio kila mkwamo unaokutana nao kwenye maisha ni mkwamo ambao wewe umekosea kupiga hesabu zako za kimaisha. Hapana. Mikwamo mingine unaweza ukawa umetengeneza mipango yako vizuri kabisa, lakini ile mikwamo ikawa inatokea automatic. Na namna ambavyo hiyo mikwamo inatokea, inaweza ikawa inatokea kimfumo. Kwa mfano, ulikuwa unatamani kuongeza elimu yako, wewe ni mfanyakazi. Ulikuwa unatamani kuongeza elimu yako, labda ulikuwa na masters unataka kufanya PhD. Na inawezekana kabisa ungepata elimu ya PhD, labda ungepata appointment au ungeongezeka mshahara zaidi ya pale ulipo. Kwa sababu uko kazini na unatamani kwenda, ukaomba ruhusa ya kwenda masomoni. Sasa mfumo unaweza ukakuzuia usiende kuongeza elimu yako. Unaweza ukakuzuia kivipi? Bosi anaweza akakwambia kwamba mtu mwenye aina ya taaluma yako hayupo. Subiri kwanza mpaka ofisi itakapompata mtu anayefanya kazi kama unayofanya wewe, ndo tukuruhusu uende kusoma. Sasa Unaweza ukahisi kwamba ni mtu hayupo kweli wa aina ya taaluma yako, lakini inaweza ikawa ni delaying spirits ambayo inataka ikucheleweshe kwenda masomoni, lakini delaying spirit ambayo inaweza ikawa imetumia mfumo uliopo wewe, kwa hiyo ukajikuta unachelewa. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka. Neno toka hamwambii tu atoke kwenye nchi, anamwambia atoke kwenye maeneo mengi, atoke kwenye mtazamo hasi, atoke kwenye mfumo ambao ulimzuia baba yake kufika pale alipofika, akashindwa kutimiza malengo yake, akashindwa kufika mahali pazuri. Sasa nilikuja kugundua kwamba kitu ambacho kilimkwamiza mzee Tera asifike kwenye nchi ya ahadi ilikuwa ni miungu ya ile nchi ya Harani aliyokuwa anaishi. Kwa nini? Ibrahimu baada ya kutii sauti ya Mungu na kutoka kwenye hii nchi ya Harani, anapofika kwenye nchi ya Kanaani, Ibrahimu jambo moja analifanya ni hili, anajenga madhabahu. Ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya 4 na kuendelea mpaka ile aya ya 7, utagundua kwamba Ibrahimu baada ya kufika kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwambia kwamba nenda mpaka kwenye nchi nitakayokuonesha, Ibrahimu anachokifanya anapofika tu kwenye ile nchi aliyooneshwa, anajenga madhabahu. Kwa nini? Anajua kilichomchelewesha baba yake ni madhabahu alizokutana nazo kwenye nchi ya Harani. Ndio maana sasa kuna aina ya roho ya kuchelewa kwenye familia inayofananisha wanafamilia wote. Mathalan, shida yenu inaweza ikawa ni kupata elimu, yaani kufaulu kwenu ni kugumu sana, na kweli ukiangalia kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho kwenye elimu amekutana na misukosuko sana. Kwa unakuta anakutana na misukosuko, ingawa inaweza isifanane. Wewe unaweza ukawa umechukua taaluma fulani, lakini ukawa kwenye hiyo taaluma unakutana na michangamoto fulani, na mwingine akawa amechukua taaluma nyingine, na kwenye hiyo taaluma aliyochukua anakutana na changamoto zingine, lakini lengo linakuwa ni moja tu, kuwachelewesha wote msifikie kwenye eneo ambalo mngetamani kufika. Wanajikuta tu mnachelewa. Ndio maana kuna watu ambao hawawezi wakafanikiwa wakiwa na umri mdogo, na sio dhambi kufanikiwa ukiwa na umri mdogo, lakini kuna baadhi ya familia ambazo wao hakuna mtu amewahi kufanikiwa akiwa na umri mdogo. Wanafanikiwa nyakati za jioni, lakini hata kufanikiwa kwao kunakuja kwamba wakishafanikiwa na kuondoka kwao, wanaondoka wakiwa hawajatengeneza ule urithisho mzuri kwenye kile kizazi ambacho wamekiacha. Na inatokea kwamba unaweza ukawa umetengeneza mifumo, umepata utajiri ukiwa katika umri wa jioni, ile unataka ufanye ule uhamisho wa kimfumo wa kiutajiri, unaondoka. Tafasiri yake nini? Unaondoka ukiwa haujafanya ule uhamisho wa kiutajiri vizuri, ni kwamba wale ambao ulitarajia waendeshe zile mali wanaweza wakawa hawana experience ya kuendelea kuanzisha zile mali, na huo utajiri unajikuta unafia hapo. Na ukishafia hapo, manake kinainuka tena kizazi kingine ambacho kitaanza kutafuta namna nyingine tena ya kufanikiwa.
Ndio maana sasa utakuta kwenye familia zetu kila mtu anayezaliwa anaanzisha jambo lake, na akifa anayezaliwa mwingine tena anakuja kuanzisha tena jambo lake. Sasa utajiuliza kwamba kwa nini sisi hatuna ule utajiri wa kimwendelezo? Yaani nimekuta kampuni ya baba ameitengeneza, ameibuni, mimi niiendeleze. Ni familia chache sana wana hiyo roho ya urithisho wa kibaraka, lakini ukichunguza familia nyingi utakuta kila anayezaliwa anaanzisha upya jambo lake. Kila anayezaliwa anaanzisha tena upya jambo lake. Ama kuna zile familia ambazo unakuta baba alichelewa kufanikiwa, na kweli unakuta na watoto wake wote kama baba yao alivyochelewa na wao wanachelewa, kama mama yao alivyochelewa na wao wanachelewa. Lakini mazingira yanayotokea yanatokea kiasi kwamba yanakuwa ni mazingira ya kimfumo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakutana na motivation ambazo zinakwambia kwamba mafanikio sio ajali, mafanikio ni mchakato. Nakubaliana kwamba mafanikio hayatokei ghafla, mafanikio yanatengenezwa, mafanikio yanalindwa. Lakini katika hayo mafanikio, njia yako ya kuyatafuta hayo mafanikio inaweza ikacheleweshwa, na ikacheleweshwa kimkakati, ikacheleweshwa kimfumo. Yaani, kwa nini basi wengi hatua zinakuwa ni za kunyata? Mwingine akiinuka anaanguka tena, akiinuka anaanguka tena, akiinuka anaanguka tena, mpaka inafika mahala mwingine anakata kabisa tamaa. Sasa hii delaying spirit au roho ya kucheleweshwa mara nyingi ni roho ambayo haikai ndani ya mtu, lakini inakaa ndani ya kitu ambacho huyo mtu anakifanya. Yaani ni zile aina ya nguvu za giza ambazo zenyewe haziwezi zikakumiliki, yani zikakaa ndani yako, zinakaa nje ya kile unachokifanya. Yaani tukikutazama wewe, hauna nguvu za giza, haujavamiwa na nguvu za giza, lakini unachokifanya kimevamiwa na nguvu za giza. Kwa hiyo huwezi kuelewa. Yaani tukikutazama wewe hauna nguvu za giza, lakini juhudi zako zimevamiwa. Tafasiri yake ni nini? Wewe utakuwa unajiombea vizuri kabisa, pamoja na kwamba unajiombea, ni akili gani itakutuma kwamba hebu shika, hebu ombea malengo yako, nguvu ya aina yoyote ya giza ambayo iko kwenye malengo yako iondoke? Kwa nini? Hivi mnajua kwamba chochote unachokifanya ni kama roho. Kwa kama shetani anaweza akavamia roho ya mtu, anaweza pia akavamia anachokifanya huyo mtu. Kwa unaweza ukajikuta sasa unachelewa. Mungu alinifundisha somo gumu sana juu ya uzao wa mama yangu. Kuna wakati nilikuwa nafanya mambo hayaendi, ni Naweza kweli nikapata pesa, nikaweka security nzuri kabisa za kiulinzi, na nikawa na nidhamu nzuri sana juu ya kile ninachokifanya, lakini yanatokea mazingira ambayo hata sielewi, ninakwama. Sasa siku moja nikiwa nasali mbele ya Yesu Ekaristi, Yesu Ekaristi akaniambia, wewe unataka uinuke, lakini kwenye tumbo la mama yako nani ameinuka? Nani ameinuka? Kwa ni kama kuna kanjia ambako kamewashusha wengine waliokutangulia, hako kanjia na kenyewe kanapambana na wewe, kanapambana na wewe. Kwa hiyo nikashtuka, nikasema oti. Na kweli sasa ukipiga picha unaona ya okay, sawa, so nifanyeje? Unaona kabisa mazingira yanajitokeza yenyewe. Unainuka unarudi tena, unainuka unarudi tena, unainuka unarudi tena. Nikagundua kwamba okay, sasa nini ambacho natakiwa kufanya? Nahitaji pia kuomba roho ya kuinuka au lango la kiuchumi la kiuzao lililofungwa kwenye uzao wa mama yangu lifunguke. Sasa issue inakuja ni kwamba wewe kweli unataka utoboe, lakini lango lililowapatisha waliopita kabla yako limefungwa kwenye eneo la kiuchumi. Unafanyaje? Kwa hiyo itakubidi na wewe sasa, pamoja na juhudi zako hizo, uliombee lile lango lifunguke. Manake ndio yale tunayokutana kwamba kilichomshinda baba kinakuja tena kinawashinda watoto, kinawashinda na wajukuu, kinaishinda familia nzima. Kilichowaathiri wale na wewe unakuta kinakuja kukuathiri. Ndicho ambacho kinachotokea kwa Ibrahim. Maana yake nini? Mungu alijua kabisa kwamba huyu Ibrahim nisipomtoa kwenye hii nchi ya Harani ambayo baba yake amefia hapa, na yeye atafia hapa. Kwa Mungu akamwambia toka, uende mpaka nchi itakayokuonesha. Alijua kabisa kwamba huyu, ile miungu ambayo ilimshika baba yake, na yeye inaweza ikamshika, akajikuta anapoteza malengo, anapoteza tu muda wake kwenye hii nchi. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ngoja nimtoe kwenye yale mazingira. Kuinuka kwa mtu yeyote anayetaka kuinuka, lazima kwanza akubali kutoka kwenye mazingira yanayomzunguka ya kiroho, ya kitamaduni, ya kifikra na ya kimazingira. Yaani lazima ukubali kutoka kwenye yale mazingira ambayo yaliwafunga waliokutangulia yasikufunge. Picha nzuri huwa ni hii. Ukitaka uinuke, hebu piga picha kwanza kutoka kwenye asili ya familia unayotoka. Ni nani ameinuka? Hilo litakusaidia. Nani ameinuka kwenye eneo la uchumi, kwenye asili ya familia unayotoka? Ukipiga picha ukaelewa kwamba ni nani ameinuka na ni nani hajainuka na kwa nini hajainuka, from there unaweza ukasali kimkakati kwamba Mungu, kwa kweli ninaona hiki kimetuwekea mipaka, Hiki kimetuwekea vizuizi, tunataka kutoka. Then unaweza ukatoka. Kuna kaka mmoja nilikutana naye, sasa ni daktari, daktari bingwa. Kilichotokea ni kwamba huyu kaka alikuwa anapenda sana udaktari, anapenda sana kweli. Mungu amemsaidia, amesoma na amekuwa daktari. Sasa kilichokuwa kinatokea baada ya kupata ajira, yule kaka, kila mgonjwa aliyekuwa anamhudumia alikuwa anakufa. Sasa lile jambo likamtesa sana, yaani akimwatendi mgonjwa yoyote anakufa, mpaka ikafika manesi wakawa wanawakwepesha watu kwamba hey, ukimpeleka kwa huyo atakufa, hatakuwa mzima. Akaomba kwenda shule. Kwa ilifika mahala akachukia tena ile taaluma, akaomba kwenda shule kwamba inawezekana sijasoma vizuri. Akarudi tena akafanya kazi kwa muda fulani, hali ile ile ikawa inatokea. Akaomba kwenda kuwa daktari bingwa kabisa, akasoma akarudi, hali ile ile ikatokea. Ikafika akachukia udaktari. Sasa mtu amesoma more than 10 years mambo ya udaktari na vitu gani, hajawahi kuanza kubuni kufanya biashara wala nini, na mtaji hana wa kuanzisha kama ni biashara, kwa sababu alifikiria kwamba hata leo nikisema nifungue hospitali yangu, hiki kinachonitokea hapa kitaendelea kunitokea hivyo hivyo kule kazini. Sasa siku moja tuna sali, akawa kama amepoteza fahamu fulani hivi. Baada ya kupoteza fahamu, nafikiri tulikuwa na padre, tulikuwa kama watatu. Basi padre akamwekea mikono. Alipomwekea mikono, yule kaka akaanza kupiga kelele, akasema, sisi ni mababu zake wa kizazi cha tatu, na lengo letu ni kwamba kwenye ukoo wetu hakuna ambaye amefanikiwa akiwa na umri mdogo kama huyu anavyotaka afanikiwe. Kwa hiyo tumetengeneza hayo mazingira ili tumcheleweshe asiwahi kufanikiwa. Sio kwamba hatafanikiwa, tuna umri wetu ambao ukifika huyo mtu kupata mafanikio anapata. Kwa hiyo hizi ni njia tu za kumchelewesha kwenye safari yake, lakini angalia, ni njia ambazo zinatumia mfumo wa taaluma anayofanya. Kwa hiyo mwenyewe kama mwenyewe alikuwa ni smart, lakini changamoto inajitokeza kwenye kile anachokifanya. Roho ya kuchelewesha mara nyingi inawatesa wale watu ambao wana akili nyingi sana, wale ma intellectual. Chunguza wasomi wengi wenye mikakati mingi, wenye uelewa mkubwa, wamechelewa kufanikiwa. Kwani hamjawahi kukutana na mtu ambaye yeye anaweza Akawashauri wengine wakaenda wakafanikiwa, lakini yeye akabaki kama alivyo, na hata haelewi kilichomfunga. Mara nyingi wasomi wengi wana delaying spirits. Na hii delaying spirit huwa inafanya kazi kwa mazingira gani kwa hawa wasomi? Hata kwenye maamuzi. Ndio maana leo ukimchukua profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam mathalan, ukamwambia chukua hizi milioni 50 uziwekeze hapa, itamchukua muda mrefu kufikia hayo maamuzi. Ataanza kureason, zikiteketea, ikipata hasara itakuwaje, itakuwaje, nitazirudishaje? Yaani ili tu asifanye maamuzi. Na kweli nafika mara anasema hapa nikiweka hela hapa naingia kwenye hasara. Unakuja kabisa na mpango kazi mzuri kabisa, unaambiwa ukifanya hivi utapata hela. Na yeye kweli akipiga mahesabu ya haraka haraka anaiona hiyo faida baadaye kwamba itakuwepo, lakini maamuzi sasa anakuwa anachelewa kuyafanya. Delaying spirit inamchelewesha kuchukua maamuzi. Ni maprofesa wangapi hapa Tanzania wanamiliki makampuni unaowajua wewe? Hawapo. Kama wapo ni wachache sana. Kwa hiyo hii roho ya kuchelewesha mara nyingi sana inafanya kwa watu, inafanya kazi sana, hasa kwa watu waliosoma, wenye akili na wenye uwezo mkubwa wa darasani, na huwa inawatesa kimfumo, na inatumia hata hiyo elimu alionayo kumchelewesha. Lakini kuna watu wa kawaida, ukimletea mawazo mazuri, yeye kuweka hela ili apate anachotaka sio shida, anaweka. Kuna watu leo wameajiriwa, lakini kila wanapopata wazo la kufanya biashara wanasita kuchukua maamuzi. Na kinachowafanya wasite kuchukua maamuzi sio kwamba hawana pesa. Pesa wanazo. Wengine wana access kabisa hata ya kwenda benki wakakopa, wakapata hela kuanzisha hicho wanachotaka kukianzisha. Lakini kwao imekuwa ngumu sana kuchukua maamuzi. Delaying spirits. Kwa sababu hiyo roho ya kuchelewesha inajua kabisa kwamba huyu akichukua maamuzi akaenda kufanya hichi anachotaka kukifanya atatoboa haraka sana. Kwa hiyo nini unachokutana nacho? Unakutana na ile roho ya kusitasita ndani, na baadaye na roho ya hofu. Itakuwaje? Itakuwaje? Wasimamizi watatoka wapi? Niko busy na kazi, ndugu hawaaminiki, vitu gani hivyo yani. Na unajikuta wazo lile lile ulilokuwa nalo, anakuja mtu analichukua lile wazo, analianzisha na anapiga pesa sana. Mwisho wa siku naanza kusema nilikuwaga na wazo kama hili, yaani huyu ameniwahi tu, lakini mimi, yani unajiona kabisa kwamba mimi ndo nilitakiwa kufanya anachokifanya huyu, sijui imekuwaje, lakini hii ilikuwa ni fursa yangu. Ndio, ilikuwa ni fursa yako, lakini ulipata sauti ndani kabisa, ila ukatanguliza hofu, ukatanguliza maswali, ukatanguliza mashaka ya kupoteza, Kabla ya kuona kile ambacho ulitakiwa kukiona baadaye. Hii roho ya kuchelewesha imewachelewesha watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi ambao wamefanya kazi serikalini zaidi ya miaka 40, 30, na baada ya kutoka wakaondoka kama walivyoingia. Yaani uliingia kwenye ajira rasmi ukiwa hauna kitu, unatoka kwenye ajira rasmi ukiwa hauna kitu. Lakini hapa katikati ukichunguza, ulikutana na fursa nyingi sana, lakini ulikuwa unakutana na roho ya kusitasita. Au wakati mwingine wewe unakuwa uko tayari, lakini hii roho ya kuchelewesha inakukutanisha na mtu ambaye atachelewesha malengo yako. Inaweza ikakukutanisha na mwanaume anayechelewesha malengo, inaweza ikakutana na mwanamke anayechelewesha malengo, inaweza ikakukutanisha hata na ndugu wanaochelewesha malengo. Kwamba wewe uko kwenye ajira rasmi, unatafuta mtu wa kusimamia miradi yako, saa ingine unampa hela, alafu yule mtu anapiga zile hela, anatokomea, amekuchelewesha tayari. Sasa inafanya kazi kimfumo, inafanya kazi kimfumo, delaying spirit. Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa wewe Ibrahimu, ukiendelea kukaa hapa, nina uhakika hautatoboa. Cha kufanya, funga safari uende kwenye nchi ambayo baba yako alitakiwa kufika. Baba yake Ibrahimu alitakiwa kufika nchi ya Kanaani, lakini akafia kwenye nchi ya Harani. Kuna watu ambao malengo yao yamefia njiani kwa kucheleweshwa na mifumo, kwa kucheleweshwa na mazingira, kwa kucheleweshwa na mashaka, kwa kucheleweshwa na hofu. Kwa hiyo wakajikuta wanafia Harani badala ya kufika kwenye nchi ya ahadi ya Kanaani. Kanaani yako unaweza ukawa unaiona kabisa kwamba ile ndo Kanaani yangu, lakini hapa katikati kuna mikwamo unakutana nayo inakurudisha nyuma. Kwa mfano tuchukulie mtu anajenga nyumba baada ya kustaafu, huyo amechelewa tayari, yaani hakuna kingine tena atakuja afanye, huyo ameshachelewa. Yaani vitu ambavyo alitakiwa kumalizana navyo akiwa na miaka 3 kwenye ajira, anakuja kumalizana navyo akiwa na miaka 30 kwenye ajira. Sasa ukianza kuchunguza hapa nyuma nini alichokitengeneza, hautakiona. Na saa ingine unaweza ukajikuta unamlaumu sana, lakini yalitokea mazingira ya kimfumo yaliyomchelewesha kufika kule ambako alikuwa amekusudia kufika. Kile kinachokurudisha nyuma kwa mara kwa mara usikichukulie tu kama mchakato wa utafutaji kwenye maisha. Kichukulie kama roho pinzani, kichukulie kama roho ya mikwamo inayokuja kwa aina fulani ya kimfumo, na unajikuta umechelewa. Delaying spirit ni roho ambayo unatakiwa kuwa nayo makini sana. Sasa unaweza ukajikuta inakuchelewesha kwa mambo ambayo unaona ni ya msingi, lakini sio ya msingi. Hosea anasema Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio nguvu, sio kukosa ajira, maarifa. Na ni maarifa gani? Mara nyingi haya ni maarifa, anazungumzia maarifa ya kiroho, kwamba huyu angejua kwamba ni delaying spirit inamsumbua, angekuwa na maarifa ya kupambana nayo akatoka. Lakini kwa sababu hajajua, atakuwa anakutana na mikingamo inayofanana, alafu mwisho wa siku anakwambia ni kawaida ya kazini kwetu huku inatokeaga. Nasikia anakwambia ni changamoto za kazi. Nasikia anakwambia ni changamoto za biashara. Sikia anakwambia ni changamoto za ndoa. Yaani kutakuwa na lugha fulani tu anakwambia, lakini mwisho wa siku delaying spirit imedukua safari yake ya mafanikio. Jioni ya leo naomba ujitazame na ujifanyie tathmini kwamba umedukuliwa kwenye eneo gani. Kasi yako ya utafutaji, kasi yako ya kimalengo, kasi yako ya kimaono imedukuliwa au haijadukuliwa? Sasa ingine hiyo itakusaidia kumwomba Mungu akusaidie. Mwambia kabisa kwamba Mungu, hapa nimedukuliwa, ninaomba neema na msaada wako ili kwamba hapa nilipodukuliwa hapa unipe kasi ya kusogea mbele. Unaweza ukajikuta unakuwa kama mzee Tera, unatakiwa ufike Kanaani lakini unafika Harani na unafia pale Harani badala ya kufika Kanaani. Kumbe basi ninaomba pia ukapige picha. Unajua wakati mwingine hii roho ya kuchelewesha wakati mwingine inaweza ikawa inafanya kutokea kwenye familia zetu tunazotoka. Yaani iko hivyo, inaweza ikawa inafanya kazi kutokea huko. Unaona kabisa kwamba kila mtu alichelewa tu kwenye eneo fulani, walichelewa kuoa, walichelewa kuolewa, walichelewa kupata watoto, walichelewa kupata ajira, walichelewa kujenga. Unajua kuna baadhi ya familia ambapo wao kuanza kumiliki ardhi wanamiliki wakiwa na miaka 40 kwenda juu. Au saa ingine wengine wanakufa kabisa hata bila kumiliki kipande cha 20 kwa 20. Sasa hilo sio jambo la kawaida kwamba nyewe mmezaliwa watu pengine watoto 6, lakini wote ni wapangaji, wanaishi kwenye majumba ya watu. Kweli mna struggle, lakini hakuna matokeo ya aina yoyote mnayopata. Yaani mnaweza mkajikuta mnacheleweshwa kama familia, wote mnacheleweshwa kama familia. Sasa sio jambo la kawaida na sio jambo la kuchukulia poa. Jambo la kupambana na kuona hiki hakiko sawa. Inawezekana kweli wote sasa hivi mnaishi kwenye nchi ya Harani, na usipoangalia wote mtaishia hapo Harani, lakini Mungu anataka mfike Kanaani. Ila sasa mnakutana na mikingamo tu ya kuhakikisha kwamba hamwendi kwenye nchi ya Kanaani. Kuna ndugu yetu mmoja anafanya kazi ofisi ya rais, rafiki yangu. Sasa kwao ni wasomi somi sana. Sasa siku moja Baada ya kupata uteuzi wa kufanya kazi kwenye ofisi ya rais kama msaidizi wa mambo fulani ya rais, baada tu ya kupata, kuna ndoto aliota. Kaota ile ndoto, akaota amefungwa mikono na mnyororo na miguu. Sasa anapambana, lakini akiwa kwenye ile ndoto akawaona kaka zake wote. Yaani yeye amefungwa, lakini anawaona pia na kaka zake wamefungwa, na yeye ndo mdogo. Lakini pamoja na hao kaka zake kuwa na elimu nzuri sana, hawajawahi kupewa hata ukuu wa idara kwenye eneo lolote. Yaani unajua kuna ile mtu ana PhD alafu bosi wake ana masters au degree. Kwa hiyo anakuwa tu ni mtu wa kutumwa tumwa, mtu wa kuagizwa agizwa, mtu yani hivyo. Sasa yeye tu alipopata huo uteuzi, sasa amepata kanafasi kazuri, ndo anaota hiyo ndoto. Anawaona kabisa wamefungwa, na yeye amefungwa. Anapambana, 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 anaona kamnyororo kamoja kanakatika, lakini baadaye kanarudi tena. Na wale ndugu zake anawaona hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna aina ya familia ambazo pia ukiziangalia unaona kabisa kwamba mbona kama tumefungwa wote. Ndio, kuna zile ambazo unakuta kuna ahueni ya kwamba huyu ana unafuu, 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 lakini huyu hana unafuu, lakini huyu hana unafuu. Lakini kuna zile familia ambazo unakuta zote zina uahueni. Unajua kuna ile kwamba unakuta huyu ana nafasi yake, huyu ana nafasi yake, huyu ana nafasi yake. Yaani zote zimefunguliwa. Zipo familia za hivyo. Lakini kuna zile ndugu yangu zile, mmoja akifanikiwa, wengine hajafanikiwa, wanakuwa kama wanamnyonya damu. Na shida inaanziaga hapo. Kaka mmoja aliniambia, bana, nimehangaika sana mpaka kufika hapa nilipofika, nimefanikiwa. Lakini baada ya kufanikiwa tu, ndugu zangu wengine wakasema nimewaendea kwa waganga wa kienyeji, kwamba ninatembelea nyota zao. Kwa hiyo imefika mahala hata nyumbani naogopa kwenda. Kwa nini? Kwetu mimi ndo nimetoboa. Lakini ukiangalia kutoboa kwake hakukuwa rahisi hata kidogo. Lakini baada tu ya kuinuka, ndugu kama ukoo akamtenga, akamwambia, sisi maisha yetu ni mabaya kwa sababu huyu jamaa anatembelea nyota yetu. Ni yeye tu amejipambania, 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 ametoka. Lakini hiyo delaying spirit tena iliyowachelewesha wale imetengeneza uadui kati ya huyu aliyeinuka na hawa ambao hawajainuka. Unajua siku zote roho ya umaskini huwa inapenda sana ufanano. Ufanano. Yaani roho ya umaskini huwa inapenda kama ni familia, wote kipato chenu kifanane, wote hali zenu za maisha zifanane, wote muwe kwenye level moja. Hiyo ni roho ya umaskini ndio inapenda hayo mambo. Lakini kishaona tu mmoja ameinuka, huwa inatengeneza ugomvi. Shida zinatokea hapo. Kwa nini? Naona kabisa kwamba huyu sio mwenzetu, ametusaliti. Kwa sababu lugha ya umaskini na lugha ya utajiri haviendani. Kwa hiyo obvious, ukianza kuongea lugha ya utajiri na wengine wanaongea lugha ya umaskini, hamtaelewana. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapokupa saini ya familia yako au ya saini ya maisha ya watu wengine, unajua kwenu kunaweza kukawa hakuna shida, lakini kwa jirani ukawa unaona kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. It's like Mungu anakuambia pia tengeneza kwako, kwa sababu haya maisha hayatabiriki. Kweli kwenu mambo yanaweza yakawa yamenyoka. Kama yamenyoka ni vizuri sana, lakini maisha ya watu ambao hayajanyoka yawe elimu kwako. Makosa ya wengine, wewe sasa hivi unaweza ukawa haujafanya kosa. Makosa ya wengine usiyatumie kama fimbo ya kuwahukumu. Makosa ya wengine yatumie kama elimu, yatumie kama kitabu cha kujifunza, kwa sababu kila mtu anaweza akatenda kosa. Inawezekana hilo kosa ambalo mwenzako amelitenda leo unaliona, unafikiri kwamba unaweza usilitende wewe. Usijidanganye. Majira na nyakati na maisha yanabadilika. Unaweza ukajikuta umetenda kosa lile lile, tena umelitenda kwa ukubwa zaidi kuliko yule ambaye ulimcheka au ulimhukumu mara ya mwanzo kwamba amelitenda. Makosa ya watu yanatakiwa kuwa shule ya kujifunza. Kuanguka kwa watu kunatakiwa kuwa shule ya kujifunza. Ukubali tu kujifunza, lakini ukijiweka kwenye nafasi ya kuhukumu, ukijiweka nafasi ya kuwa bora, yatumie kama elimu makosa ya wengine, utajifunza jambo. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye familia zetu, tujifunze kile kilichowaangusha waliotutangulia, tujifunze kwao, na hiyo itatusaidia sisi kufanya vizuri zaidi kuliko kuendelea kuhukumu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi muda wa kumwabudu Yesu Ekaristi umefika. Tujiandae kumwabudu Yesu Ekaristi.